Nimechoka na hizo tabia zako. Hivi kila siku onekane leo mara uko na Somoe, leo uko na Jamila, leo sijui uko na nani. Hivi mimi haki ya ndoa nitaipata lini? Nitaipata lini haki ya ndoa? Na huyu mtoto unatuacha usiku kucha, mimi nahangaika naye, huyu mtoto anaumwa. Wewe una hivyo mwanaume gani wewe? Mwanaume malaya, una hapa wala pale. Hela zako ukizipata unamaliza toka machangudoa. Wewe yani sijui nisemaje, sijui nimekuchoka wewe mwanaume wewe. Mwanaume wewe. Muone kwanza ule msura wako. Nimechoshwa na hizo tabia zako wewe mwanaume wewe.
Kiukweli Latifa ulikofikia huko umevuka mpaka. Nikuulize swali.
Uliza.
So unajua maandiko wewe? Unayajua vizuri maandiko?
Nayajua. Nayajua.
Aha. Hivi katika uumbaji wa Mungu, kitu cha kwanza alivyoumba dunia, Mungu aliumba kitu gani kingine?
Aliumba Adamu na Hawa.
Aha.
Ndiyo.
Sasa mimi kama aliumba Adamu na Hawa, kosa langu mimi liko wapi hapo? Kama aliumba Adamu na Hawa, kosa langu mimi liko wapi?
Kosa lako ulijui? Kosa lako ulijui? Kosa lako wewe la kwenda kulala nje, kuniacha mimi mkeo wa ndoa, unaenda kulala kwa malaya.
Ah, usiniambie kulala kwa kina malaya. Nakuuliza kitu kimoja. Maandiko yamesemaje aliumba Adamu na nani?
Na Hawa.
Sasa ulisikia sehemu yoyote alikwambia aliumba Adamu na huyu?
Hata kama mume wangu haiwezi kawa hivyo, haiwezi kawa hivyo kabisa.
Mungu hawezi kukosea wewe. Kama aliumba Adamu na Hawa, wingi wa huyu ni nini? Si ni Hawa?
Ndiyo Hawa.
Sasa kama wingi wa huyu ni Hawa, manake si muwe wengi. Mimi kutembea na Mwajuma na Mariamu kuna kosa gani?
Sasa kwa nini wewe usingewaoa tu ukajulikana kabisa kwamba umeoa wanawake wanne?
Ah, Mungu tu aliumba Adamu na Hawa. Sasa unanilaumu mimi kitu gani? Kosa langu liko wapi wewe hapo? Wewe ulisikia siku moja hata maandiko yameandika Mungu aliumba Adamu na huyu?
Hata kama mume wangu umezidisha, yani umevuka mpaka, umevuka kabisa mpaka. Yaani
Alafu wewe Mama Rugwangira wewe, kama ndoa imekushinda bora uende kwenu.
ndio imenishinda nirudi kwetu.
Hata sina, rudi kwenu.
Basi nipe talaka yangu nirudi nyumbani, siwezi nikatoka na siwezi kunipa talaka niondoke na huyu mtoto mdogo.
We mfara kweli wewe. We mfara kweli wewe. Wewe na niliuni. Sura yako kwanza uko ngwangwangwa tu. Ushanielewa? Sura yako iko ngwangwangwa hapo unanisemesha semesha mimi.
Yaani unanitukana mimi, si ndio? Unanitusi leo hii? Unanitusi, si ndio?
Nilichokikosea kitu gani? Mimi nimefuata maandiko kwa sababu maandiko ya Mungu yanasema siku ya pili Mungu aliumba Adamu na Hawa, na wingi wa huyu, wewe si ndo mmoja? Wewe si ndo mmoja, wewe ni huyu.
Sasa kwa nini usiende kuoa?
Sasa wingi wenu si ndo Hawa? Pumbavu sana.
Yaani wewe mwanaume wewe, wewe mwanaume wewe. Sasa leo hii ama zako ama zangu, ukitoka humu ndani tutajuana.
Unasemaje? Sasa ndo naondoka sasa, alafu nione utakachonifanya.
Hautoki humu ndani.
Utanifanya kitu gani? Pumbavu nini?
Unaondoka, si ndio? Sasa humu ndani ninachukua kila kilicho changu na ninaondoka. Mpumbavu mkubwa wewe. Hivyo mwanaume gani jamani, nimechoshwa, nimechoshwa. Sasa yule mtoto mimi nategemea niishije?